Naam, karibu mtazamaji, ikiwa ni siku ya mwisho wa mwezi wa kwanza mwaka 2026, tunakaribisha kwa moyo mkunjufu katika taarifa zetu za Nipashe Wikendi.
Na wikendi iliyopita mtazamaji, nakumbuka Rashid akiniuliza kwamba endapo wakati katika ile shamra shamra mnajitayarisha kwenda katika ndoa, huwa sana kina mama ama wanawake wanafundishwa nini? Kule nyumbani tunasema kwamba tunafundwa, lakini tunafundishwa nini?
Naam, ni muhimu ndio watu wajue yale ambayo yanayofundishwa, tuone kama ni ya umuhimu yaendelee, ama kama yana umuhimu pia vile vile tuweze kuyatupilia mbali. Kwa kaa kitako katika siku hii ya leo utapata fursa, mimi na wewe, maana si hatuyajui, tukae tusikilize kwa makini.
Na kwa yule ambaye aliyefundishwa, tueleze umefundishwa nini kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag Nipashe Weekend.
The donkeys are dying. The donkeys have no water and most of the owners have disowned them.
Ukame wazidi kuhangaisha zaidi ya Wakenya milioni 2, zaidi ya watoto 700,000 wakiugua utapiamlo kutokana na njaa.
Kulitokea threat ambayo alithreateniwa na watoto wenye mwenyewe alikuwa anafunza.
We are therefore telling TSC, please deploy those locals there and let us have our non-local teachers far away from there.
Familia ya mwalimu aliyeuawa Garissa alalamikia marehemu alitishwa mara kadhaa, walimu wasiokuwa wenyeji wakitaka uhamisho.
Tunatendewa maovu na hatuoni serikali ikiwajibika.
Wahudumu wa bodaboda wazidi kuzua hasira, wamiliki wa matatu wakitishia kugoma kushinikiza hatua za kuwalinda zichukuliwe. Wafugaji waliouza mbuzi wao kwenye mnada wa Kimalel walalamikia kupunjwa malipo mwezi mmoja baadaye.
Naam, karibu mtazamaji, tukiwa naye Biula Nzale.
Na zaidi ya Wakenya milioni 2 wameathirika na ukame huku kaunti 11 zikiwa katika orodha ya uhitaji mkubwa wa chakula na maji.
Naam, kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, zaidi ya watoto 700,000 wanaugua utapiamlo kutokana na ukame humu nchini.
Naam, na kama anavyoarifu Laura Otieno, baadhi ya viongozi sasa wanamtaka Rais William Ruto kutangaza ukame kama janga la kitaifa ili kuokoa mamilioni ya Wakenya kutoka kwa makali ya njaa.
Katika eneo la Burder, kaunti ya Wajir, mizoga imetapakaa sehemu mbalimbali. Taswira hii ikitokana na kufeli kwa msimu wa mvua za mchoo mwaka jana. Hapa wakazi wanajikuna wafikiapo kwa kugawanya maji walioteka kati yao na mifugo ili kuepuka maafa.
Tulikuwa tunategemea mifugo, lakini ukame umemaliza wanyama wote waliokuwa hapa. Kwa sasa sisi pia tupo hatarini kutokana na ukosefu wa maji.
Tunakodolea macho kifo kutokana na njaa. Mifugo tayari imekwisha. Ukame umetuathiri sana. Tunaomba msaada wa dharura.
The donkeys have no water and most of the owners have disowned them. They have no water to give them and there is a severe crisis and children are not going to school. The feeding programs in the schools have stopped.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, kaunti za Wajir, Tana River na West Pokot zimeathirika zaidi na ukame. Aidha, kaunti zingine nane zikiwemo Turkana, Mandera, Samburu na Garissa zinakodolea macho ukosefu wa chakula na maji. Vilevile, watoto 784,000 wamenakiliwa kuwa na utapiamlo, huku Wakenya wengi sasa wakitegemea chakula cha msaada.
Nataka niambie Mheshimiwa Rais, utangaze janga la njaa, yani kama emergency and national drought and famine as a national disaster, ili wakaji wa hapa wapate msaada kutoka wafadhili, kutoka serikali na kutoka hata wale ambao wako tayari kusaidia.
In the near future, if we see the same organizing of the work has been done and the proper facilitating by the officials and from our brothers and sisters in relief, we will repeat this inshallah many times in the near future.
Mapema mwezi huu, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alisema kuwa serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 6 kukabiliana na ukame. Kwa sasa, familia nyingi zinategemea chakula cha msaada huku mifugo wao wakiangamia kila kuchao. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, baadhi ya walimu wanaofanya kazi eneo la kaskazini mashariki sasa wanaitaka tume ya walimu TSC kuwahamisha kutoka eneo hilo.
Na hii ni kufuatia kushambuliwa na kuuawa kwa walimu na magaidi wa Al-Shabaab katika kaunti ya Garissa.
Na familia ya mwalimu mmoja aliyeuawa inasema kwamba mwalimu huyo alikuwa ametishiwa awali na kuelezea wasiwasi kuhusu usalama wake.
Na Brenda Wanga na maelezo zaidi.
Nyumbani kwa marehemu Vundi Musili, maandalizi ya maziko yake yanaendelea. Familia na ndugu wamekusanyika kuhakikisha mwili wake utakapoletwa hapa kwa ajili ya mazishi, wote watakuwa tayari. Si hali ambayo familia ilitarajia alipoondoka kuelekea Hulugho, Garissa, ambako alihudumu kama mwalimu. Mkewe anasema mumewe alikuwa na furaha tele usiku kabla ya shambulizi hilo.
Tumeongea tu vizuri, alikuwa sawa that night. Then hakukuwa any kind of tension. Aliongea vizuri, lakini asubuhi yake nikapata ripoti kama hayuko.
Hofu kuwa Vundi angeshambuliwa ilikuwa tayari imetokea hata kabla ya kisa hicho cha shambulio la kikatili.
Kulitokea threat ambayo alithreateniwa na watoto wenye mwenyewe alikuwa anafunza, na after hiyo kwanza alitoka shule akarudi nyumbani na akatuelezea sisi kama familia, na akasema yeye hayuko willing kurudi kule.
Mwajiri wa marehemu TSC anadaiwa kupuuza ombi lake la kuhamishwa hadi mahali salama zaidi. Binamu yake ambaye pia ni mwalimu huko Garissa anaishi kwa hofu.
Winfred Mutua Musili, yeye alikuwa Steven Vundi Musili. Wanaweza wakafuata hayo majina tena, wakajua huyu ni sister yake. Tena mimi nikaweza vamiwa tena. Sina nguvu yoyote ya kurudi huko.
Huku akijiandaa kumwaga, wenzake kutoka kaunti hiyo wanaitaka tume ya walimu kuchukua kwa uzito maombi yao ya uhamisho kutoka maeneo ya kaskazini mwa nchi.
We are imagining that even our teachers who are there now are at risk. Garissa Teachers College, Wajir Teachers College, Mandera Teachers College is releasing about 3,000 teachers by September this year. We are therefore telling TSC, please deploy those locals there and let us have our non-local teachers far away from there.
Vundi aliuawa muda mfupi baada ya magaidi wa Al-Shabaab kushambulia nyumba ya chifu wa eneo hilo, kumpiga risasi na kulipua kilipuzi. Kisha walilenga nyumba ya Musili wakamtoa nje na kumuua. Hilo lilitokea baada ya mashambulizi kama haya kutokea katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, ambako kaunti kama vile Garissa, Wajir na Mandera hapo awali zimeshuhudia mashambulizi dhidi ya walimu wasio wenyeji. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, nayo familia ya mfanyabiashara mmoja kutoka Busia ambaye anadaiwa kutoweka dakika chache tu baada ya kuabiri basi la kuelekea jijini Nairobi inalilia haki.
Ibrahim Mohamed anadaiwa kutoweka baada ya maafisa wa DCI kulisimamisha basi hilo na kumshusha.
Na siku 7 sasa baadaye hajulikani aliko pamoja na milioni 17 alizokuwa nazo pesa taslim.
Na Mwili Lusige na taarifa hii.
Imekuwa siku ya saba tangu mfanyabiashara maarufu wa samaki jijini Busia, Ibrahim Mohamed mwenye umri wa miaka 35 kutoweka dakika chache baada ya kuabiri basi la kuelekea jijini Nairobi.
Ahmed alikuwa kwa basi anaitwa Baska. Sasa wakati Ahmed anasafiri saa 3 usiku after 30 minutes, Ahmed wameshukisha kutoka kwa basi pale Korinda opposite Brison, na wale wameshukisha ni DCI. DCI, wanaume wawili, wanawake wawili.
Familia inasema lingine linalowavunja moyo ni kuwa polisi hawajapiga hatua yoyote kuhusu kutoweka kwake pamoja na fedha alizokuwa nazo, na kusisitiza ni mfanyabiashara maarufu na wala hahusiki na ugaidi.
Hapa wanatuambia hawana habari, lakini kondakta ya basi anasema wenye walimshukisha ni watu wa nini, antitera ndio walimshukisha kwa gari, mpaka wakamwambia achukue bagi yake, na alikuwa amebeba pesa. Pesa si shida, wamuachilie tumuone within 24 hours.
Tumetembea kila ofisi, tukaanzia Busia tukaenda mpaka Kakamega. Mkubwa wa Kakamega Isa Isa alikataa kutana na sisi.
Ni miongoni mwa wanabiashara ambayo wanaishi hapa Busia, wanafanya Busia, amepata pesa yake hapa Busia. Sio mtu ambaye tunaweza sema ni Al-Shabaab ambaye serikali imeshuku ikachukulia yeye ikafanya hatua.
Wakazi wakiongozwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah wakishinikiza uchunguzi na kumtaka Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja pamoja na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuingilia kati mara moja.
Tunajua kwamba mwenye ana haki ya kuarrest mtu Kenya ni askari polisi peke yake, sio raia. So lazima tuambiwe ni nani alichukua ndugu wetu na ako wapi.
Hata hivyo, kamanda mkuu wa polisi Busia Yunia Onyancha ameomba wakati kuruhusu uchunguzi ukamilike. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.
Naam, mbali na hayo mtazamaji, ni kwamba kwa miaka mingi maelfu ya vijana katika kaunti ya Baringo wameishi bila kutambulika rasmi kwa kukosa kitambulisho cha kitaifa.
Na wengi wakisema upana wa Baringo, ukosefu wa usalama na hali mbaya ya barabara zikiwa miongoni mwa sababu zilizochangia wengi kukosa nafasi hiyo.
Lakini sasa kuna tumaini, kwani serikali kupitia idara ya uhamiaji imezindua zoezi la siku 10 la kutoa kitambulisho katika kaunti ya Baringo.
Na mwanahabari wetu Crispin Otieno na mengi zaidi.
Miezi kadhaa baada ya idara ya uhamiaji kuratibu kaunti ya Baringo kama mojawapo ya kaunti zenye idadi kubwa ya wananchi wasio na kitambulisho cha taifa, uhalisia wa mambo unajitokeza, wakazi wakitatizika kupata stakabadhi hizo na kukosa nafasi za kujiendeleza. Kwa wengi, kukosa kitambulisho kunamaanisha kukosa masomo, kazi na nafasi za kujiendeleza kimaisha. Duncan Kipyegon Kipsaina, kijana mwenye umri wa miaka 22, ni mmoja wa zaidi ya wakazi 161,000 ambao wameishi miaka mingi bila vitambulisho licha ya kutimiza miaka halali ya kupewa stakabadhi hiyo. Tunampata nje ya afisi moja ya kaunti ya Baringo akiosha magari. Ni kazi anayofanya kila siku kwa kukosa namna nyingine ya kupata ajira. Kwake Kipsaina, safari ya kutafuta kitambulisho imekuwa na pandashuka nyingi na nusura akate tamaa. Amekabiliana na barabara mbovu, ukosefu wa usalama na gharama ya juu ya nauli zilimfanya kukosa matumaini.
Maisha bila ID ni mbaya sana. Juu sasa juzi nilikuwa na jamaa mwingine akaniambia kuna ID, kuna kazi fulani. Sasa mimi sikuwa na ID. Sasa leo nikaamua wacha niende nichukue ID. Alafu hata kesho kama kuna kazi fulani wakasema kama hata kuna ID unatoa ID yako unapata hata kazi.
Kwa sauti yenye mtetemo, Kipsaina anasimulia jinsi kukosa kitambulisho kulimfanya ajihisi mgeni katika nchi yake, akinyimwa fursa na huduma za msingi. Lakini leo amepata tumaini.
Hata kesho ikifika siku ya kupiga kura na una ID, hapo ni ngumu sana.
Kipsaina anaungana na makumi ya vijana waliofika katika kituo cha huduma huko Baringo kusajiliwa rasmi. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake, maisha ya hapo mbele yamepata mwanga. Katika kituo cha huduma, wengi wanasimulizi sawia na Kipsaina, ila leo wamepata matumaini.
Challenge nyingine ambayo ilinifanya nisiregister ID mapema ni kwamba hiyo distance ya kupitia ni mbali na means ya kutumia kwa barabara pia barabara ni mbaya kwa upande mwingine.
Kuchukuliwa kwa ala za vidole ndio mwanzo wa safari hiyo.
Thank you.
Katibu wa uhamiaji Daktari Belio Kipsang alikutana na maafisa wa serikali ya kitaifa katika kaunti ya Baringo kuweka mipango ya uzinduzi wa mpango huu maalum kuanzia Jumatatu.
We are projecting more than 100,000 people, but we think that because of the vastness of the place, because of non-sensitization of our grassroots leaders, there may be even more people out there.
Jumatatu, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen anatarajiwa kuizindua rasmi zoezi la siku 10 la kusajili wakazi wa eneo hili Ili kupata vitambulisho. Kaunti 15 zinalengwa katika zoezi hilo. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, nao wafugaji wa mbuzi waliouza mifugo yao katika soko la mbuzi la Kimalel mwezi Disemba wamelalamikia kutopewa malipo yao takriban miezi miwili baada ya mifugo yao kuuzwa.
Na wanatishia kuandamana hadi katika ofisi za gavana wa kaunti hiyo kushinikiza malipo yao au warejeshewe mbuzi wao.
Na wafugaji hao wanadai matapeli waliingilia soko hilo na kujilipa kabla ya wafugaji halali kulipwa.
Na Mwili Lusige na mengi zaidi.
Miezi miwili baada ya mnada wa kuuza mbuzi wa kila mwaka wa Kimalel kufanyika katika kaunti ya Baringo, shughuli iliyoongozwa na Rais William Ruto, wafugaji wengi waliowasilisha na kuuza mifugo yao hawajaona hata senti moja ya fedha walizofaa kulipwa baada ya mbuzi wao kuuzwa katika soko hilo maarufu. Cha kuvunja moyo kikiwa kuendelea kuhadaiwa kuwa mchakato wa kuwalipa ungali unapangwa licha ya zaidi ya shilingi milioni 100 kukusanywa baada ya mbuzi zaidi ya 8,000 kuuzwa. Isitoshe, wafugaji wengi hutegemea fedha hizo.
Mpaka wakati wa sasa pesa ichalipwa. Mbuzi ni kama umenunua viatu, hakuna kurudisha.
Wengi wa wafugaji ambao waliwasilisha mifugo wao na wakawauza wanasisitiza kuwa soko hilo lilitekwa nyara na genge la matapeli katika serikali ya kaunti ya Baringo. Wanasema kuwa watu hao waliwasilisha mifugo wao na kujilipa na kukosa kuwalipa wafugaji wengine.
Nyinyi wenyewe kwanza wenye waleta hiyo mbuzi sana sana masio ya kaunti na hiyo watu nyinyi mnajua. Wewe kama unasema cartel, who approved the cartels kuleta mbuzi kwa auction?
Wafugaji hao wanalalamika kuwa kutokana na kucheleweshwa kwa malipo yao, wengi wameshindwa kuwapeleka watoto shuleni kando na kushindwa kukidhi mahitaji ya kila siku.
Hata sasa ndio unasikia watu wengi hawajapeleka wanafunzi shule grade 10 ni kwa sababu waliweza kupeana mbuzi Disemba na mpaka sasa hawajalipwa.
Wakitaka serikali ya kaunti ya Baringo kuwalipa mara moja.
Muweze kulipa hao watu ama mrudishe mbuzi vile wako. Pea siku mbili tu, ama sisi raia tutakuja mpaka ofisi ya gavana tukiitisha haki yetu.
Wakati rais aliuza mbuzi na kuletwa watu walikuja kununua mbuzi, ilisemekana bei ni 13,000. Niko logistical ambayo ilifanyika hapa 1212 ambayo 700 kila mtu alikubali wa deduct. So pesa ni 12,300 namna imelipwa wakulima wengine.
Wafugaji wengi wakilalamika kuwa sasa hawana imani na soko hilo tena. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, hali ya wasiwasi imeibuka kuhusu maandamano ya wahudumu wa matatu siku ya Jumatatu kulalamikia kile wanadai ni kuongezeka kwa visa vya kuteketezwa kwa magari yao na watu wanaodaiwa kuwa wahudumu wa bodaboda.
Na kundi moja la wenye matatu waliokutana na kamanda wa polisi Nairobi George Seda wametangaza kusitisha mgomo, huku kundi lingine likisisitiza maandamano yataendelea kama yalivyopangwa.
Na Mgatete Njoroge na taarifa hii.
Wiki moja baada ya basi la kampuni ya Forward Travelers kuteketezwa katika barabara ya Juja Road kufuatia ajali iliyosababisha kufariki kwa mhudumu mmoja wa bodaboda, swala la visa vya kuteketezwa kwa magari kwenye matukio ya ajali limeendelea kuzua tumbo joto, wahudumu wa matatu wakipanga mgomo wa kushinikiza serikali kuwachukulia hatua wahusika wanaodaiwa kuwa wahudumu wa bodaboda. Mgomo huo hata hivyo umekumbwa na utata baada ya kuibuka kwa makundi mawili yanayozungumza lugha tofauti. Kundi lililotangaza mgomo kote nchini limeshikilia mgomo utaendelea kama ulivyopangwa na kuwa hakuna kurudi nyuma.
The transport sector shall proceed with a nationwide strike, the date of which shall be on Monday the 2nd of February. This action is not against the public. We repeat, this action is not against the public. It is a stand for safety, justice and survival for the transport sector.
Uchungu wetu ni kwamba tunatendewa maovu na hatuoni serikali ikiwajibika because tuna waziri wa Interior and Coordination who's meant to protect Kenyans. Are we exceptional?
Kundi lingine la wahudumu wa matatu lililofanya mkutano wa pamoja na maafisa wa muungano wa wanabodaboda na maafisa wakuu wa polisi Nairobi lilitoa tangazo tofauti. Wanahisi cha muhimu ni kutoa nafasi kwa mazungumzo na kuipa serikali muda kukabiliana na visa hivi.
The law is purely against arson of any nature.
Sisi tumekuja kusaidiana kukua. Mahali mimi nashukisha abiria ndio bodaboda anachukua, na mahali nabebea ndio bodaboda ameniletea. Kwa hivyo tunafaa, umoja ni nguvu, tusaidiane, tukue tukisonga pamoja.
Tafadhali, let's comply, let's change our face, tukue watu wazuri. Hata siku moja pia sisi tuambiwe watu wa bodaboda walireform ni watu wazuri.
We don't expect it to happen. But others might be people who are not adhering to the teamwork ambayo tumekuwa hapa. My security will be spread all over as usual, maximumly, no fear. We shall wake up, transact normally, kazi zetu ile tunafanya hapa.
Mchakato ambao wahudumu wa matatu Nakuru pia wamegusia, wakishinikiza mazungumzo na kurai polisi kuwakabili wahalifu wanaozua rabsha katika sekta hiyo.
Na kama kuko na shida kama hizo, watu wanafaa kukaa chini na kuweza kutatua shida zao. Tuko na serikali ambayo iko in place na serikali haijashindwa kukaa chini na kuweza kujua mahali shida iko.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tukiangazia taarifa za kufungamana na masuala ya kimataifa ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya Senate kuhusu masuala ya kigeni nchini Marekani sasa anaitaka Marekani kuiwekea Uganda vikwazo vya kiusalama na kijeshi ili kufuatia kauli za mkuu wa jeshi wa Uganda kwenye mtandao wa X.
Jenerali Muhoozi Kainerugaba alishtumu ubalozi wa Marekani na kusema kwamba ulisaidia utekaji nyara wa kiongozi wa upinzani Bobi Wine na kutishia kusitisha ushirikiano wa kijeshi na Marekani.
Na Emmanuel To na taarifa hiyo.
Cheche za kila mara za mkuu wa jeshi la Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba zimemweka pabaya, sio mara moja bali mara kadhaa, akionekana kuzungumzia bila kujali masuala mazito yanayohatarisha uhusiano kati ya nchi yake na mataifa ya kigeni. Mara hii Muhoozi akivutia hisia kali kutoka kwa kamati ya uhusiano wa kigeni ya bunge la Seneti Marekani. Na sasa kauli za Jenerali Muhoozi Kainerugaba zikihatarisha uhusiano kati ya Washington na Kampala. Seneta Jim Risch ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Seneti kuhusu masuala ya kigeni akipendekeza vikwazo dhidi ya Uganda na kuangaliwa upya kwa uhusiano wa kijeshi kati ya nchi hizo mbili, akipuuzilia mbali ombi la msamaha la Jenerali Muhoozi kama usio na maana, akihofia kuwa Muhoozi huenda akawa mrithi wa babake. Mkuu wa majeshi wa Uganda ambaye anafahamika kwa majigambo kwenye mtandao wa X alitilia shaka manufaa ya uhusiano kati ya Uganda na Marekani, akisema kuwa maafisa wa Marekani katika ubalozi wake Kampala wamekuwa wakiwahangaisha Waganda, akisema wanasababisha uhusiano wao kusambaratika. Muhoozi akidai kuwa ubalozi wa Marekani Kampala ulisaidia utekaji nyara wa kinara wa upinzani Bobi Wine na kutaka uhusiano kati ya nchi hizo mbili kukatizwa. Kufuatia uchaguzi wa urais uliopingwa na viongozi wa upinzani, Muhoozi ambaye hutumia muda mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii alijigamba kuhusu idadi kubwa ya wapinzani waliouawa na jeshi la polisi wa Uganda na kuwataja kama magaidi wanaotaka kuhujumu serikali ya Uganda. Mwaka 2022 Muhoozi alisema kuwa itamchukua wiki mbili tu kuteka taifa la Kenya na kusababisha tetesi kwenye mtandao wa X, suala ambalo lilimsababisha Rais Yoweri Museveni kuomba msamaha na kupuuzilia mbali kauli za mwanawe. Makelele yake kwenye mtandao wa Twitter ambao sasa ni X, sasa yakivutia viongozi wa Marekani.
Na mtazamaji, mila na tamaduni ya jamii ya Wagabra huwatenga kina mama na wasichana waliopata watoto nje ya ndoa.
Na kina mama hao pia hawatakiwi kuhudhuria au kushiriki sherehe zozote za kitamaduni, ikisemekana kuwa hilo ama hiyo ni mwiko.
Na hata hivyo, wanaume waliohusika wanaruhusiwa kufanyiwa matambiko na kisha kuruhusiwa kuoa mke mwingine.
Na mwanahabari wetu Boniface Baraza anatuchorea taswira ya mila hiyo kutoka kijiji cha Manyatta Sesi, kaunti ya Marsabit.
Ndiyo mandhari ya kijiji cha Manyatta Sesi huko North Horr, kaunti ya Marsabit. Kwa muonekano ni kijiji cha kawaida, ila ni eneo linalowasitiri wanawake ambao walipata ujauzito kabla ya kuolewa, ambao sasa wametengwa.
Kame Elema ni mmoja wao, anaendelea na shughuli zake za kawaida, japo ameonekana mwenye furaha, ameficha dhiki moyoni. Elema ni mwathiriwa wa tamaduni potovu zinazoendelezwa na jamii ya Wagabra.
Wakati nilikuwa msichana sijajua hata maana ya mimba, nikapata mimba na mwanaume mwingine. Alafu nikapata mimba, wazazi wangu wakanifukuza nje na sina chochote, ni maskini, lakini watu wetu hataki mimi, ananifukuza wakati mimi nimepata hiyo mimba. Hiyo mwanaume hata aliniwacha tu hivyo.
Halima Isaac na mwanawe wanapitia masaibu mengi. Wao pia wametengwa na jamii kutokana na mila hizo zinazowahujumu waliopata mimba kabla ya kuolewa na hata watoto waliozaliwa na kina mama hao.
Nilipata mimba nikiwa 17 years, nikawafukuzwa na wazazi wangu. Mtoto wangu sasa ako Maikona Boys Form 3 na nilisema sitapata mtoto mwingine. Nashukuru Mungu sasa nitalea mtoto.
Mita chache kutoka hapo, Gumato Gule na barizi nje ya nyumba yake akiwa na mwanawe. Mzigo mzito wa malezi ya mwanawe bila usaidizi wa baba mtoto umekuwa mzito. Katika jamii ya Wagabra, adhabu ya kupata mimba nje ya ndoa ni kali. Kando na kutengwa na kufukuzwa na familia, mwathiriwa hulazimika kutafuta mahala mbadala pa kuishi na haruhusiwi kutangamana na wanajamii.
Nilikuwa nimepata mimba nikiwa msichana, familia yangu wakanifukuza, nikakuja hii kijiji, nikalea watoto wangu na shida na tabu, nikalea hawa mpaka wakakuwa kubwa, nikapeleka hawa wote shule. Watu wangu hata wanitaki, wananichukia hata mpaka saa hii.
Kinaya ni kuwa wanaume ambao walikuwa na mahusiano na wanawake hao na ambao walisababisha ujauzito hufanyiwa tu matambiko na kuruhusiwa kuoa mke mwingine. Uhusiano kati yake na aliyempachika ujauzito ukikatizwa kabisa.
It is punitive, it is repressive, and it is against human rights. And we are also engaging the elders on ways to see that this cultural practice is abolished.
Akina mama hao waliotengwa wameunda makundi ya kujiimarisha kiuchumi ili kupata fedha za kuwalea wana wao.
Ni simulizi za kuuliza, kuvunja moyo na kukataini, simulizi za wanaharamu katika kijiji cha wanaharamu, akina mama wakitwikwa jukumu la kuwalea wana wao haramu pasi akina baba. Ila maswali yanayoibuka hapa ni kwa nini mwanaharamu kupigwa vijembe ili hali hana hatia? Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Manyatasesi, eneo bunge la North Horr, gatuzi la Marsabit.
Kitendawili cha mila ni kitendawili kipana sana.
Lakini tunasemaga hakuna mtoto mwanaharamu, ni kitendo ndicho cha haramu.
Mjadala pia kuna wengine wao wanapinga pia hilo.
Naam, kitendo ndicho cha haramu, lakini hakuna mtoto mwanaharamu.
Semi kitu. Na kamati ya Senate kuhusu uhasibu sasa inamtaka mkaguzi mkuu wa hesabu kutoa taarifa rasmi kuhusu utumizi wa fedha za kaunti ya Mandera.
Naamini baada ya maswali kuibuliwa kuhusu matumizi ya shilingi milioni 449.1 za kaunti hiyo ambazo zilikuwa zimetengewa dharura.
Na gavana wa Mandera Adan Khalif alieleza Seneti kuwa alitumia fedha hizo kununua chakula cha msaada, kusafirisha maji na kununua mbegu.
Na Brenda Wanga anaarifu.
We are just mentioning the challenges.
Akihojiwa na kamati ya uhasibu inayoongozwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang', gavana wa Mandera Adan Khalif aliwekwa kwenye darubini kuhusiana na shilingi milioni 449.1 za dharura zilizotumiwa bila nyaraka za uthibitisho.
You have also reported that 349 million was spent on relief food items. Give us the assurance and tell us the test that you carried. If you assure us, we will move to the next issue.
Gavana Khalif akisema kuwa shilingi milioni 349 zilitumiwa kununua chakula cha msaada na zingine milioni 32.2 zikitumiwa kuwasambazia wakazi maji. Hata hivyo, maseneta hawakuridhika na maelezo ya gavana na kutaka stakabadhi za kuthibitisha matumizi hayo ziwekwe wazi.
It's very difficult to know who got a truck of water. It's very difficult to know which animals got the feed.
Maseneta walishangazwa na gavana kukiri kuwa shilingi milioni 55.9 zilitumiwa kununua mbegu katika kaunti ambayo ni kame, maseneta wakitaka kujua ni mbegu za aina gani zilizonunuliwa.
Something not adding up.
So Governor.
I can confirm.
Kamati hiyo pia ilieleza kuwa shilingi milioni 12 zilitumiwa kuwapa wakazi wasiojiweza pesa za matumizi.
Because when I hear seedling, I know a tree. I've been to Mandera. I think we were invited to the senator's farm along the river there. They grow fruits, they grow mangoes, they grow all sorts of things. But it is something that is ascertainable. If I give farmers 10,000 avocado seedlings, I should be able to point and say those ones are the trees.
You know the money we are discussing, Governor, 55.9 million can do around 55 ECD classrooms or can do a number of tracking, water tracking in the area. So the question is as simple as this. Can you attach the seedlings, the money to seedlings and the seedlings to the farms, to the farmer?
So 55 million worth of seedlings, how many were they?
I don't have the numbers, but I can tell the question that what type of farming do.
No, don't answer that. Deal with 55 million worth of seedlings.
We have seedlings along to be we supply to farmers along the river, all the way from BP1 to Malkamari. That is one. All types of seeds, maize, and then the vegetables.
Governor, maize does not come from seedlings. If the purchase is seedlings, yes, it cannot be maize seedlings.
Kamati hiyo sasa inamtaka mkaguzi mkuu wa hesabu kutoa maelezo kuhusu utumizi wa fedha za kaunti hiyo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo inayofungamana na masuala ya matumizi ya hela kule Mandera, tunachukua mapumziko mafupi, lakini kama tulivyofahamisha mapema ni kwamba huwa kuna juhudi na bidii zinazofanyika kwa wanawake ambao wameamua kutaka kuolewa, wanapewa mafunzo, lakini je, yale mafunzo ni mafunzo gani na yana umuhimu gani?
Na mmoja hapa Rashid anasema wanafunzwa juu ya usafi, heshima na kumtunza mume. Huyu ni Ben Mulwa.
Na bila shaka jua kwa leo sisi kuchangia itakuwa mtihani. Sisi tutasikiza sana. Mmoja anasema mafunzo ya ndoa ni mengi sana, yakiwemo mbinu za kuishi na mpenzi. Baadhi ya mafunzo mengine hayana darasa wala kikao, bali kwa kuona jinsi wazazi wako wanavyoishi. Wazazi wako wanaweza kuwa kielelezo kizuri.
Mmoja hapa Chebi anasema mimi nilifunzwa kwamba mambo yetu ya ndoa hayapaswi kutolewa nje, yatatuliwe humo ndani tukiwa wawili.
Na wengine hapo wanasema nafikiri ni wanawake tu watuambie ya mafunzo huwa yanahusu nini, ni kwa ujumla ama ni vitu binafsi?
Wa mwisho hapa anasema kitu mamangu aliniambia, usiwe fuatilia mume wako, bora uko na chakula, unavaa vizuri na bora analipia watoto karo, basi
mengine
achana naye.
Sema kitu. Baada ya muda usio mrefu tutarejea. Na mtazamaji, tunarejea tena taarifa zetu ambao wafanyabiashara katika mtaa wa Ngumba Kasarani wamepoteza mali ya thamani isiyojulikana kufuatia kuzuka kwa moto mkubwa ulioteketeza maduka 9 mapema hii leo. Wafanyabiashara hao wanadai kuwa huenda moto huo ulianzishwa na watu wasiokuwa nia njema, kwani dakika chache tu baada ya moto kutokea kuna mtu aliyeonekana akitoroka kutoka eneo hilo. Wafanyabiashara hao sasa wanawataka maafisa wa upelelezi kufanya uchunguzi wa kina, wakiongeza kuwa walikuwa na makataa ya kuondoka eneo hilo ifikapo mwezi wa Februari.
Materials za watu pia zimeenda. Hapo ndani nilikuwa na machines mbili, zote zimeenda. Na hapa mimi sina mahali pengine pa kufanyia kazi. Hapo ndio nilikuwa napata mapato yangu. So sina chochote, nimebaki hivyo vile unaniona.
Uchunguzi ifanyiwe tuone, ili tupate haki yetu na tujue shida ilitokea wapi.
Naye mtu mmoja amefariki na wengine 14 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha gari la usafiri wa umma La kampuni ya Runka iliyotokea nje ya lango la shule ya City Primary hapa jijini Nairobi. Inaripotiwa kwamba aliyefariki pamoja na waliojeruhiwa walikuwa walimu ambao walikuwa wakishiriki katika uchaguzi unaendelea wa chama cha walimu wa shule za upili vyuoni anuwai almaarufu KUPPET. Uchaguzi huo ulikuwa ukifanyika ndani ya shule hiyo. Waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali tofauti hapa jijini Nairobi.
The bus really passed with high speed. Myself, I was at Transit Hotel, then nikipita. The only thing that has saved my life was some two private cars that were ahead of it, and it was at a very high speed. And after imepita, kitu nimesikia was just a bang.
Upon arrival, we noticed that there were multiple casualties and they had multiple injuries, head injuries, decapitations, abrasions. We managed to stabilize them and take them to Guru Nanak Hospital.
The said motor vehicle lost control as a result of brake failure and veers off to the left side. As a result, it crashed on roadside guardrails and overturned, killing one pedestrian and wounding 14 of them, which has been rushed to Guru Nanak, MP Shah and Kenyatta National Hospital for treatment.
Na mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba viongozi wa Kenya Kwanza wameitetea tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, wakiwataka viongozi wa upinzani kukoma kutishia makamishna wa IEBC na kujishughulisha na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Naam, wakizungumza katika hafla tofauti, viongozi hao pia waliwashambulia wenzao wa upinzani kwa kukosa ajenda itakayowafaidi Wakenya.
Emmanuel To na mengi zaidi.
Walisakata ngoma ya tutam huko Kibwezi West, kaunti ya Makueni, mashambulizi dhidi ya wale wanaoipiga vita IEBC ya kichacha.
Nataka kuambia wale wapinzani, hakuna haja nyinyi kupingana na IEBC. Mpinzani wenu mkubwa ambaye mlikuwa mnasema mnataka mpeleke nyumbani, yako tayari kuwapeleka nyumbani. Wacha IEBC ifanye kazi yake, ndio tusafirishe ule mkabila once and for all.
IEBC haipigi kura. Wale watu wanapiga kura ni hawa watu wamekaa hapa, watu wa Kibwezi, watu wa Kenya mzima. Wao tunataka tuwaambie watoke kwa mahoteli.
Kikosi hicho kikitaka muungano wa upinzani kutangaza mgombea wao haraka iwezekanavyo na kujitayarisha kwa kichapo mwaka ujao.
Kama kweli yule mkabila ana mean business, si aseme Kalonzo tosha basi. Si aseme Kalonzo. Si aseme Kalonzo ama asiseme. Akisema Kalonzo ndio tujue ako serious. Sasa mbona wanaita United Opposition?
Wakati umefika katika nchi ya Kenya ndio tuzike siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kubagua wengine.
Semi hizo zikiungwa mkono na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku aliyerindima ngoma ya Kenya Kwanza huko Ndia, kaunti ya Kirinyaga.
Rais William Ruto na serikali yake tuko ngangari kuhakikisha kwamba ikifika 2027 tutauza sera ili hawa watu hawa wa Mlima Kenya hawa watapiga kura mapema wahakikishia kwamba William Ruto amerudi kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula naye akiwarai wakazi wa eneo la Bonde la Ufa kusimama wima na Rais William Ruto.
Hapa rais hastahili kuja kupiga magoti kuomba kura. Atembee kule kwingine kote, atamalizia tu hapa kuwakumbusha mimi bado niko.
Wetangula alizungumza kwenye hafla ya mazishi kaunti ya Uasin Gishu. Emmanuel Too, runinga ya Citizen.
Naam, kinara wa DAP-K Eugene Wamalwa ameitaka serikali ya Kenya Kwanza kutekeleza manifesto yake na ahadi ilizotoa kwa wananchi badala ya kuendesha siasa za kutaka kugawanya upinzani.
Akiongea huko Trans Nzoia, Wamalwa amekariri kuwa atakuwa analenga kupeperusha bendera ya upinzani mwaka 2027.
Ndugu zetu kutoka Rift Valley na Central, wakati wako na Weta wanamwambia Ruto atakuachia. Wakienda wakati wako na Musalia wanamwambia Musalia, Ruto atakuachia. Ni kuwachezea, maana akili iko chini ya kisiasa. Sisi hatutaki hiyo maneno, wabunuasi wa siasa hatutaki. Wewe Weta ukitaka 32 ngoja tutaongea 32 huko, lakini sisi na wale viongozi wako mtazamo wetu tunasema 2027 Mluhya wapi? Kwa meza.
Mimi sina haja na wizara yeyote ya Bwana Ruto. Kile kiti mimi nataka sio wizara tena. Hiyo mimi nimepita. Kile kiti nataka ni kiti Ruto mwenyewe amekalia. Hiyo mnafikiria anaweza kaniwachia? Ruto hana uwezo wa kuniachia kile kiti. 2027 tumesema kutoka kwa nyumba ya Mulembe. Kama vijana wakubwa wanaogopa Musalia na Weta, wajue kwa nyumba ya Mulembe watakuwa na kijana Daudi atakayekuwa tayari kupambana na huyu Goliathi.
Nayo kaunti ya Makueni imepiga hatua katika kukabili vifo vya akina mama wanapojifungua pamoja na watoto wachanga.
Hii ni kufuatia ushirikiano na wakfu wa M-Pesa kuikabidhi kaunti hiyo jengo jipya la wodi ya uzazi. Wodi hiyo ilijengwa kwa kima cha shilingi milioni 60 katika hospitali ya kaunti ya Sultan Hamud.
Wodi hiyo mpya ya uzazi ina vitanda 50 ikilinganishwa na vitanda 11 tu vilivyokuwepo zamani.
Kituo hiki kinatazamiwa kuwahudumia wakazi wa kaunti za Makueni na Kajiado na kuboresha kwa kiwango kikubwa upatikanaji wa huduma bora za afya ya kina mama kwa maelfu ya familia katika eneo hilo.
Maternal mortality deaths across the country is unacceptably high. We are losing about 350 mothers. This is the national average, 350 mothers for every 100,000 live births. Now, the global target is at 70. So you can see the reason why we are losing mothers, the reason why we are losing children, one is about distance, and also it's about the facilities that are available.
Ambao walikuwa wanatumia, walikuwa wanakaa watu wanne, haikuwa ward, vitanda vilikuwa viti, na walikuwa wanalala na watoto wao, wale wamejifungua, wale wamefanya postnatal, wale watoto wao wanaugua wadogo, wale wakubwa, walikuwa wote wanakaa mahali pamoja. Kwa hivyo ni jambo la muhimu kwamba Safaricom na M-Pesa Foundation wameweza kutusaidia tufanye hii.
Na mtazamaji, taasisi ya Lady Hope imewahimiza Wakenya kuchukua hatua madhubuti ili kulinda afya zao.
Na akizungumza baada ya matembezi ya kilomita 10 ya kutoa hamasa kuhusu saratani huko Kitisuru jijini Nairobi, mkurugenzi wa taasisi hiyo Veronica Mwangi alisema uchunguzi wa kimatibabu unaofanywa kwa kuchelewa bado ni changamoto kubwa.
Hali hiyo imetajwa kama ambayo inayosababisha familia mzigo mkubwa wa kifedha na kiakili.
And they are able to work together as a group. You've seen how they are vibrant. They, amidst their pain, they are able to find some hope because people are standing with them.
So what I would encourage our young people and basically the population at large is that there are actually organizations, chief among them being Lady Hope, that offer assistance in patient navigation. So we're able to work with you to link you with care, up to care.
The moment I was detected and the moment I was diagnosed with cancer, I made a choice that I walk strong. And on the way, I said, no matter what, I'm going to walk strong and I'm going to finish this journey strong.
Na mtazamaji, timu ya Nairobi United jana jioni iliandaa mazoezi mepesi kabla ya kuikabili Azam ya Tanzania hapo kesho katika mechi ya nne ya makundi ya kombe la mashirikisho barani Afrika.
Nairobi United itakuwa ikisaka ushindi wa kwanza kwenye michuano ya makundi baada ya kupoteza mechi tatu za ufunguzi ikiwemo kushindwa mabao 2-1 na Azam juma lililopita uwanjani Nyayo hapa jijini Nairobi.
Hapo awali Nairobi United ilipoteza mechi mbili katika kundi B dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco na AS Maniema Union ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hivyo kuendelea kushika nafasi ya mwisho katika kundi hili bila alama yoyote.
Mechi hiyo itachezwa saa 1 uwanjani Amaan Annex nchini Zanzibar.
We are really prepared and we want to showcase Tomorrow's match in a positive way. What I mean is we want to work and we have nothing to lose. We want to get the 3 points. If we want to remain in the same contention, then definitely we have to get the 3 points, which will give us the momentum to finish the last two on a higher note. I think that's the most important thing.
Naam, so dakta mtazamaji, kama alivyokuarifu hapo awali, wikendi iliyopita tuliulizwa swali zito, naye Miriam akasema tusiharibu wakati sana, akasema acha niwatafutie mama mmoja kutoka kule Tanga awaeleze huwa anawafunda vipi kina dada wale ambao wanataka kuolewa. Hebu tusikize kwanza, alafu tuanze na mjadala wetu.
Leo katika mada yetu tunazungumzia swala zima la makungwi. Je, wanapotosha ama wanaelimisha? Lakini nikasema hapa nimtafute Kungwi Salma Kijazi kutoka Tanga, lakini hapa katuweka tuseme sijui Utangani na mwali wake. Kwa hiyo atatuelekeza vitu vyote hivi leo vina maana gani. Karibu sana Kungwi Salma.
Asante mwali wangu, nadhani umeliona kawa ile tumefunika hapa. Tulipofunika maana yake ni kwamba vitu vyako vyote viwe vya siri, sawa, visiwe vya dhahiri. Usije ukawa unatoa maneno ya ndani kuyapeleka nje, sawa eh? Unatakiwa kila kitu kiwe kwa stara. Kwa hiyo ili kawa ndio inamaanisha stara, sawa. Ninapokuambia stara, nadhani unaelewa nakwambia nini, sio mwali wangu? Sasa tunakwenda kulifungua kawa letu, sawa eh? Tunafungua kawa letu, mwali wetu aone vilivyomo ndani. Mwali wangu, hapa nina vikombe. Vikombe hivi vina maana zake, vina maana nyingi nyingi zinajirudia, lakini pale kuna mambo ya kusinga, aidha wewe mwenyewe na kumsinga mume wetu, sawa. Katika kusinga kuna vitu humu. Hapa tutaweka mafuta ya nazi, hapa tutaweka maji ya rose water, eh? Hapa tutaweka maji yetu kidogo, hapa tutaweka mafuta hata ya zeituni, mchanganyiko wa mafuta tutakapokuwa na liwa letu lile au singo letu la karafuu kwenye vikombe vyetu kwa ajili ya kumsinga mume wetu, si ndio? Ehe. Katika hizi singo kuna singo moja ambayo ni ya karafuu, inatakiwa umsinge mtu kwenye mwili. Hii singo yetu ya liwa ni ya usoni na sehemu nyingine ambazo ni laini. Nadhani nikwambia hivyo umenielewa, sawa eh? Sinia hii, sahani yetu hapa ni sawa na upendo. Upendo huu unatakiwa saa ya chakula ule wewe na mumeo, sawa eh? Sio unakaa tena ndugu yangu unafakamia peke yako, mwenzio karudi kazini, kale huko. Lazima ujiandae, ukae chini ule na mumeo, sawa eh? Pia tutarudi kwenye maana tena ya vikombe. Vikombe hivi mumeo akirudi kazini ana njaa, ataka kula, basi hakikisha hii chupa yako ina maji. Maji haya utayatumia kwa ajili ya kumtilia chai mumeo, kwa mwandalia chai. Lakini utakapotia chai jitahidi usizijaze ili upate sehemu za kutilia sukari, sawa eh? Na unapokoroga chai isiwe inamwagika mwagika, sawa mwali wangu? Nadhani kueleza hivi unaelewa namaanisha nini, si ndio mwali wangu? Unanielewa vizuri? Sawa sawa. Chupa hii ina mambo mengi, hata endapo uko ndani kwako katika habari za faragha lazima uitumie hii na maji ya moto, sawa eh? Ambapo utamaliza habari zetu za faragha lazima mtumie kwa ajili ya kufanyia usafi, eh? Kwa na kibeseni chako katika habari za faragha lazima uitumie hii na maji ya moto, sawa eh? Ambapo utamaliza habari zetu za faragha lazima mtumie kwa ajili ya kufanyia usafi, eh? Kwa na kibeseni chako utachukua maji haya utamimina, utafanyia masaji masaji. Nadhani umeelewa eh? Kwenye habari zetu, si ndio? Haya, hapa tunakuja kwenye sufuria. Sufuria yetu nayo imefunikwa vile vile, eh? Kama ilivyofunikwa kawa letu.
Katika hii sufuria tunavyoifunua, ina maana sufuria utapikia. Hii sufuria inatuonyesha mambo mengi, sawa eh? Kikwambia inaonyesha mambo mengi, nadhani umenielewa. Basi tutasonga ugali wetu hapa au tutapika mchuzi wetu. Tutakapopika chakula chetu, jitahidi usiwe unafanya kitu kiasi kwamba kila mtu nje anasikia. Nadhani kwamba hivyo umenielewa eh, mwari wangu. Sasa basi, utakapomaliza kusonga ugali wetu kufanya usafi wa sufuria yako, utaiosha, utaikwangua hivi, sawa eh? Mko wako utauosha vizuri kabisa, alafu utaweka pembeni. Saa zote jiko lako linatakiwa liwe safi. Jiko lina maana nyingi, sawa eh?
Unasema jiko liwe safi na akasema jiko lina maana nyingi. Kwa hiyo nataka tuende kwa kina Miriam na Bi Msafwari tueleze, sema kina ukipika uoshe mwiko na jiko lako pia liwe safi.
Tuanze na Miriam.
Anaposema jiko liwe safi unapopika, yani kwamba anaweza akaja mtu akakuta jiko likawa ni chafu. Hapo anayetukanika ni nani? Anayetukanika ni yule kungwi ama la yule mwenyewe mke ambaye tunazungumzia bibi harusi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema inawezekana huyu hakupita kusi ama amepita kasi. Kwa hiyo ndio maana anamwambia jiko lako liwe safi. Lakini pia hata ule mwiko unapaswa kuwa nini? Kuwa msafi. Lakini mimi nataka nizungumze kwamba hapo alipozungumza yeye tayari ameshamaliza kumfunda bibi harusi. Sasa kazi kwake bibi harusi kuyatekeleza haya aliyofundwa. Lakini hatimaye ndipo tutaporejea ya waja wanasema, he, mbona bi harusi kaachwa na kufundwa kafundwa? Wanasema huyo msungo. Hapana. Kungwi amecheza nafasi yake, lakini nafasi nyingine anapaswa kucheza nani? Anacheza mama, anacheza baba. Kama ni mtoto wa kiume, kama ni mtoto wa kike anacheza mama, kama ni mlezi ama ni mzazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mzazi ndiye anayemjua mtoto wake. Mtoto wangu mchafu, kungwi ameshamaliza, lakini ule uchafu anakwenda nao. Mwanaume mwingine hawezi kustahimili uchafu. Ukiuliza kwa sababu nje anaonekana mwanamke, lakini ndani mchafu. Inafika hatua anasema simuwezi. Ama la, kama ni mwanaume inafika mahali wanasema mbona huyu mtoto wa kiume leo hii hatengenezi ile faraja ya mke. Nafika mahali mke naye anasema haya mimi siyawezi. Nazungumza tu kwa ufupi hivyo, lakini kitu kingine kinachoweza kuhatarisha ndoa zaidi, jamani, jamani, vijana msioe kwa mihemko. Leo ukiuliza una kazi, basi ngoja nikimbilie kuoa. Kazi haioi, unayeoa ni wewe. Ama leo hii kuna mtu nyumbani kwao ameshachunda, hana bwana mbaya wala bwana mzuri. Inafika hatua anasema atakaye kuja mwanaume yote ananioa. Ataolewa na mwanaume lakini sio wa nafsi yake. Ehe, sasa inafika hatua, ndio maana sasa hivi ndoa nyingi zinavunjika, lakini watu wanatupa lawama kwa makungwi.
Naam, bila shaka pengine sote tunachanganya, lakini tuende kwa Bi Msafwari. Kama Bi Msafwari anatupata kuko, Miriam anaeleza, anasema pia mtu akipata nafuu tu anakimbilia kuoa, na wakati mwingine labda pengine hayuko tayari, hajajipanga kisaikolojia.
Sana wanafundishwa, lakini wanafundishwa si yale ambayo wanaenda nayo. Hasa hapo pale Miriam walipozungumzia habari ya usafi, kwa kusema ule ukweli, saizi wasichana ni wachafu. Hata unaweza kuona msichana tu amekaa, unamsikia tu, ukikaa naye karibu unamsikia harufu mbaya. Ukimwambia kama ni kuoga aende akaoge, anaona kama wewe unampigia makelele. Lakini hapo atakapokuwa ameolewa ndio utakuta kwamba yule bwana hataweza ile harufu. Utakuta kwamba pale atakapokuwa ameolewa, maanake hata hayo mambo mnafundishwa kwa fumbo, uoshe hivi kimila, hautakikani usonge sima alafu uipakue kabla haujaosha mwiko, manake walikuwa na tamaduni zake za mafunzo kama haya, ambapo ni wazazi wa kike wanafundisha watoto wao wa kike. Lakini je, saizi wanajua hivyo? Hawajui. Anarusha pale, hata zinaweza zikamaliza siku mbili kama hazijaoshwa. Hata ukimwambia kwafanywa hivi, waonekana kama ulipitwa na wakati.
Nataka niwaambie wasichana mnaotusikiza kwamba yale ambayo mnafundishwa na kina mama kama hao yawekeni maanani, na msipoyaweka maanani mtazidi kuharibu ndoa. Maanake mmekuwa hata hamthamini ndoa, hamthamini mafundisho yale ambayo mnayofundishwa. Lakini kumbukeni wale wanaofundisha walitangulia, wanapowafundisha shikeni. Na nakwambia usafi, usafi mwanangu mpenzi unayenisikiza, usafi, narudia tena, usafi ni wa muhimu sana katika ndoa.
Lakini unajua Rashid, itakuwa ni kupoteza wakati endapo wasichana tu mabinti ndio wanaofundwa, wanaofundishwa, lakini wanaume wingi, asilimia kubwa huwa wafundishi. Mbali na kwamba wale ambao wanafunga ndoa kanisani huwa wana miezi kadhaa wanaenda mafunzo kitambo wafunge ndoa, lakini kuna wale ambao hawaendi kanisani hawafundwi kabisa. Huoni kwamba itakuwa ni kupoteza wakati?
Wanashauriwa wanaume.
Wanashauriwa na nani?
Wale walioyategemea, kama ni babako, kama ni mjomba, kama wanashauriwa, sio kwamba ni kwamba ipo kwamba lazima iwe hivyo. Inategemea, ukipata watu ambao wanakujali watakuuliza maswali kwamba je, uko tayari kwa hili? Umejipanga vipi? Je, kuna shinikizo? Na sasa utaweza kuulizwa, je, mnapendana? Kwa hiyo labda tuseme kwamba kuna haja labda iwe kuna utaratibu wa mwanamume naye kutayarishwa. Iwe ni kama mojawapo wa taratibu lazima ifanyike.
Wasema kwamba Ombese aunde chama. Nasema waunde chama waanze kufunda wanaume.
Sema kitu hapo, wale kina Nimrod wanashauriana kwa makundi yao.
Nimrod Atoboi, Nimrod Atoboi.
Sema mtazamaji, nafikiri tutajaribu tuangalie Jumamosi kama itawezekana ijayo, tuangalie je, kuna haja ya wanaume pia kutayarishwa kabla kuoa na ni masuala gani wanaume wanapaswa kujua kabla ya kuingia kwenye ndoa, ndio isiwe tu mwanamke anatayarishwa alafu mwanamume anaishi kivyake vyake.
Labda babu.
Kwa hiyo wanaume wanataka kufundishwa kitu gani? Jumamosi Rose Kiwahai tutaliangazia.